Naam, e bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni ni kwamba Harmonize Konde Boy ameamua kufanya maamuzi haya kwa mmoja kati ya vijana ambao wanajitafuta kimziki. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba jijini Dar es Salaam vijana wengi sana wamekuwa wakihaso, wakistruggle. Wengi wako na talent au wengine wanaamini kwamba wako na talent na wana imani kwamba sehemu ambayo wao wanaweza wakatoboa maisha au kubadilisha maisha yao kwa ujumla ni kwa kupitia mziki. Umeona bwana. Kwa hiyo vijana wengi sana Dar es Salaam wana hiyo imani. Sasa kuna kijana ambaye alikuwa anaenda kukaa njia ambayo anaitumia Harmonize kuingia nyumbani kwake Dar es Salaam, pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Salasala. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu kijana yeye ameshaijua location ambayo Harmonize anaishi. Kwa hiyo moja kwa moja huaga anaenda hapo, anakaa pale kwa ajili tu ya kupata nafasi ya kuzungumza tu na Harmonize mawili matatu. Na huyu kijana huaga anakaa pale na gitaa lake, alafu yuko na mshikaji mwingine tena pale pembeni. Kama unavyoelewa kwamba Harmonize sasa hivi yuko peke yake pale katika record label yake ya Konde Music Worldwide, yuko mwenyewe. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba tokea Ibra atoke hakuna matangazo, hawajazungumza wala kutangaza chochote kwamba labda huenda wanataka kusajili tena msanii mwingine katika record label hiyo baada ya Ibra kuondoka, maana Ibra ndo alikuwa msanii wa mwisho kuondoka pale. Sasa hivi pale tukizungumzia kama record label, msanii ambaye yupo pale ni Harmonize mwenyewe peke yake. Hivyo basi vijana wameona hii ni fursa, labda Harmonize bado ana moyo wa kusaidia na kupromote vijana wengine. Kwa hiyo ndo huyu hapa mmojawapo alikuwa anakaa pale sehemu ambayo Harmonize anapitaga na gari yake akiwa anaingia na kutoka katika nyumba yake huko Salasala. Sasa Harmonize leo amemuona huyu kijana na amemwambia njoo niimbie, nimekuona uko na gitaa, njoo uimbe. Kijana akapata nafasi ya kuimba, lakini pia vile vile akamuelezea kwamba brother, mimi niko hapa na kujaga hapa almost mwezi sasa hivi, nilikuwa tunatafuta nafasi ya kuzungumza na wewe, nikwambie kwamba mimi ninatamani kuonyesha kipaji changu kupitia music label yake. Umeona bwana. So Harmonize amemwachia kijana namba yake ya simu na ameposti hiyo occasion yote katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. So ni kitu kizuri kiukweli, hii inaonyesha kwamba bado inspiration ipo pamoja na mazito mazingzong ambayo Harmonize amekutana nayo, lakini still bado inaonyesha kwamba kwa namna moja au nyingine yuko na moyo wa kuwasaidia vijana wengine ambao wanatamani kupata nafasi katika industry ya mziki wa Bongo Flava. So kilichotokea hapa ni kwamba kijana amepata hiyo fursa, amepata namba, kwa hiyo atazungumza. Kwa hiyo Harmonize amemwambia kwamba utanicheki, tupange session nije nikusikilize vizuri uwezo ambao uko nao. So hebu sikiliza hapa jinsi mambo yalivyokuwa.
Bad boy, what's up? Bad boy, what's up? One take, show me your talent. Let's go. Let's go. Sogea hapa mwanangu, sogea hapa. Let's go, show them. Show them your talent, my nigga. Let's go. Let's go. Let's go. Unaitwa nani?
Naitwa AS Kid.
AS Kid.
AS Kid jina la usanii, jina langu la kawaida naitwa
Ari. Let's go. Play it. Let me hear you.
Amenishika, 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 amenishika pabaya.
Come on.
Unakwenda resi, unanidunda ile mbaya.
Come on.
Oh, oh, oh. Anapenda midori, kuposti makapshin jamani ma. Ameniweka moyoni, kwa wengine aoni ma. Ameniweza.
Sikia.
Ana ujanja.
I like it. I like it. Sikia. Andika namba yangu hapo. Andika namba yangu hapo. Andika namba yangu. Andika namba yangu. Wewe nani mzee?
Voni Voni.
Na unaimba pia, si ndio? Hapo. Andika namba yangu hapo time. Alafu tutapanga session afu uje usikie. Au sio?
Huwa anakujaga sana.
Hapa hapa humu.
Eh, karibia na miezi miwili.
Pole pole pole. Pole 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 pole.
Unakuja unakaa nje tu mjomba.
Pole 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 pole. Ah, andika namba yangu hapo.
Ujanja.
I like it. I like.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii ni moment ambayo Harmonize ameishare kwamba vijana bwana ameamua kuwa support. So hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba kupitia Insta story yake Harmonize ameonyesha kuvutiwa na kipaji cha kijana aliyejitambulisha kwa jina la Ali, msanii chipukizi anayesaka nafasi kwenye mziki. Katika video hiyo Harmonize ameonekana akizungumza moja kwa moja na kijana huyo huku akimpatia namba yake ya simu na kumwalika studio kwa ajili ya session. Kile kilichogusa hisia Ni kauli ya Ali, amesema kwamba mara nyingi huwaga na kwenda pale kwa na kujaga hapa kwako na, ila huwa naishiaga getini. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya maneno ambayo yamewagusa watu wengi sana baada ya kusikia kwamba kijana kumbe hii sio mara yake ya kwanza, huwaga anaenda pale takriban miezi 2 anaishiaga getini, kwa sababu kuingia kwa Harmonize sio jambo jepesi hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ni picha halisi ya changamoto wanazopitia wasanii wachanga nchini Tanzania kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kusikika na kufika kwa wasanii wakubwa. Ni safari yenye vizingiti. Uamuzi wa Harmonize kumuita kijana huyo kwa vitendo ni hatua ya kipekee ya kumtia moyo. Kupitia video hiyo ambayo Harmonize ameiposti, aliwauliza mashabiki wake, je, tumsajili huyu? Maana ameandika hapo katika hiyo caption, wakati Harmonize ameposti hiyo video katika Insta story pale, ameandika pale chini should we sign him, yani kama vile je, huyu tumsaini katika record label hiyo, yani ya Konde Gang. So swali hili limeleta imani kuwa video hiyo huenda si mpya, bali ni sehemu ya mkakati wa kumtambulisha msanii mpya ambaye tayari ameshasainiwa. Lakini pia inawezekana kwamba Harmonize akawa amekutana na Ali hivi karibuni na ameshindwa kuzuia hisia zake na kutangaza kipaji hicho kipya kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kuna hizo scenario mbili. Umeona? Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda labda huyu msanii Ali tayari Harmonize alishamsaini, sema sasa hivi anataka kumintroduce kwa Watanzania, ndo ameamua sasa aanze kuonyesha labda video hiyo mara ya kwanza alivyomuona, au wengine wanasema kwamba labda ndo amemuona leo, kwa ameamua kushare hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram pale juu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hayo yote yanawezekana. So at the end of the day, ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza? Unahisi kwamba Harmonize anataka kumintroduce msanii mwingine au atamsaini kijana huyu kama msanii wake mpya katika record label yake ya Konde Music Worldwide? Na kama umemsikiliza huyu kijana, hebu tuambie, kwa uwezo huo, kwa nafasi ndogo tu aliyopewa ya kuimba, unahisi kwamba yuko na talent na anastahili kupata nafasi katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania? E bwana, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Let's go, show them. Show them your talent, my nigga. Let's go. Let's go. Let's go. Unaitwa nani?
Naitwa AS Kid.
AS Kid.
AS Kid jina la usanii, jina langu la kawaida naitwa Ali.
Ali. Let's go. Play it. Let me hear you.
Amenishika, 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 amenishika pabaya.
Come on.
Unakwenda resi, unanidunda ile mbaya. Oh, oh, oh. Anapenda midori, kuposti makapshen jamani ma ameniweka moyoni kwa wengine